Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo. Kwanza, hakikisha unayo vifaa vyote vinavyohitajika kabla ya kuanza mchakato wa kubadilisha potentiometry na paneli ya Thermomix TM31. Vifaa hivi ni pamoja na screwdriver, sehemu mpya ya potentiometry na paneli mpya. Kumbuka, kabla ya kuanza, ni muhimu kuzima na kuunganishwa kwa umeme mashine yako ili kuepuka ajali yoyote. Hatua ya kwanza ni kufungua kifuniko cha nyuma cha Thermomix TM31. Tumia screwdriver yako kuondoa screws zinazoshikilia kifuniko. Kichwa chako kiwe makini ili usiharibu screws hizo. Baada ya kuondoa kifuniko, utapata muonekano wa ndani wa mashine. Hapa utaweza kuona potentiometry na paneli. Sasa angalia potentiometry ya zamani. Inapatikana kwa urahisi na inaonekana kama kidhibiti cha mzunguko. Kwa kutumia screwdriver, kuondoa nyaya zinazoshikilia potentiometry mahali pake. Hakikisha unachukua picha au kuandika mahali ambapo nyaya hizo zinahifadhiwa ili uweze kuziunganisha tena kwa usahihi. Baada ya kuondoa potentiometry, chukua sehemu mpya na uihifadhi kwa makini mahali ambapo inaweza kuunganishwa. Unganisha nyaya kwenye sehemu mpya kama ilivyo katika picha uliohifadhi au mwongozo wa awali. Kumbuka, ni muhimu kuhakikisha kuwa kila kitu kimeunganishwa vizuri kabla ya kuendelea. Hatua inayofuata ni kubadilisha paneli. Paneli mara nyingi hupatikana na screws kadhaa. Tumia screwdriver kuondoa screws hizo na kisha ondoa paneli ya zamani. Kisha chukua paneli mpya na uihifadhi kwa makini. Hakikisha unaiunganisha sawasawa na nyaya za umeme kama vile ulivyofanya na potentiometry. Baada ya kukamilisha hatua hizi zote, ni wakati wa kufunga tena kifuniko cha nyuma cha Thermomix TM31. Hakikisha screws zote zimerudi mahali pake na kifuniko kimefungwa vizuri. Sasa ungana na umeme na jaribu mashine yako ili uhakikishe kila kitu kinafanya kazi vizuri. Kumbuka, ikiwa hujisikii salama kufanya ukarabati huu mwenyewe, unaweza kuwasiliana na huduma za kitaalamu kwa msaada. Pia, kuna huduma ya kuchukua nyumbani inayopatikana katika maeneo mengi, hivyo unaweza kuomba msaada bila haja ya kusafiri mbali. Kawaida, gharama za kubadilisha potentiometry na paneli ni kati ya 50,000 hadi 100,000 kulingana na sehemu na huduma zinazotolewa. Hivyo, hakikisha unafanya uchunguzi wa bei kabla ya kuamua. Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo.